Moyoni mwangu sikia Bwana sauti yangu. Naeleza furaha niliyo nayo na hamu ya kukushukuru, sikia Bwana sauti yangu. Nakufunulia moyo wangu uko wazi,
Na kumiminia sifa na tenzi Mwenyezi.
Napiga kelele usikie Bwana sauti yangu.
Sikia, sikia Bwana sikia, sikia Bwana sauti ya moyo, moyo, moyo wangu, moyo, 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 ah, ah.
Mungu
Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Wakristo wapenzi, leo ni sherehe kubwa mno katika imani yetu tunaposherehekea mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristu, chanzo na kilele cha imani yetu kama Wakristo. Kristo kupitia kwa upendo wake anatulisha kwa mwili wake na damu yake, anabaki pamoja nasi katika Ekaristi Takatifu. Tuombe siku ya leo, Kristo kila wakati aishi pamoja nasi katika misa hii, tunapo pia kumbuka wote ambao wameweza kutuulizia, tuweze kuwaombea wale ambao ni Wakristo ambao tunashiriki pamoja nao, wanatutazama kwa mitandao, na pia tuweze kuombea mahitaji yetu ya parokia yetu, ya nchi yetu, dunia nzima. Na katika pia misa hii, familia ya Mutuas wanaomba tuweze kuwakumbuka na kuomba baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nao, na hasa kuombea wagonjwa wote ambao wameathirika na virusi vya korona. Tutambue ya kuwa sisi zote tu wakosefu, huwa tunakosea Mungu kwa kujua ama kwa kutojua. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu ya misa. Na kuungamia Mungu Baba Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Baba Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie tuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba kwa umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa alinena na watu akasema, kumbuka safari zile Bwana Mungu wako alikuwezesha kuzifanya muda wa miaka 40 jangwani, ili akunyenyekeshe na kukujaribu wewe, ajue yaliyo moyoni mwako, kama utazishika amri zake au sivyo. Alikushusha, alikuacha uone njaa, amekulisha mana ambayo hukuijua wewe wala baba zako, kusudi akufahamishe kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila huishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hapo basi usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, ile nyumba ya utumwa. Ndiye aliyekupitisha katika jangwa hili kubwa na la kutisha, nchi ya nyoka wenye sumu, nchi ya nge na kiu, nchi kavu isiyo na maji. Ndiye aliyekutolea maji yaliyotoka katika mwamba mgumu sana. Ndiye aliyekulisha mana jangwani, wasioijua baba zako. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umsifu Mungu wako, e Sayuni, kwani amekaza komeo za malango yako. Amewabariki wana wako ndani yako. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Ameweka amani mipakani mwako, anakushibisha kwa unono wa ngano. Upeleka amri yake duniani, neno lake lapiga mbio sana. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umjulisha Yakobo neno lake, Israeli amri na lile hayo, wala wakuzijua kanuni zake. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, kikombe tunachokibariki, je, si ushirika katika damu ya Kristo? Mkate tunaoumega, je, si ushirika katika mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi zote tulio wengi ni mwili mmoja. Kwa maana sisi zote tunaoshiriki mkate mmoja. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio.
Haleluya. Haleluya, haleluya,
Haleluya. Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, asema Bwana. Aulaye mkate huu aishi milele.
haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia umati wa Wayahudi, mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni. Aulaye mkate huu ataishi milele. Na mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu kwa kuupatia ulimwengu uzima. Hapo Wayahudi wakabishana wao kwa wao wakisema, awezaje huyu kutulisha mwili wake? Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa mtu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula kweli, na damu yangu ni kinywaji kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami ndani yake. Kama Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami napata uhai kwake, naye anilaye mimi atapata uzima kwa njia yangu. Huu ndio mkate ushukao toka mbinguni, si kama baba zenu waliokula wakafa, bali aulaye mkate huu ataishi milele. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wakristo wapenzi, leo Ni sherehe kubwa mno katika imani yetu, sherehe ya mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristu, na kwa Kilatini twaita Corpus Christi. Kristu kwa upendo wake hakutuacha hivi tu, ndiyo aliondoka kimwili, lakini yu pamoja nasi katika Ekaristi Takatifu. Upendo wake usio na mwisho. Sisi kama binadamu ni kweli, na tunaweza kujiuliza, binadamu twala tuishi ama twaishi ndiyo tule? Kwa kweli twala ndiyo tuishi, kwa sababu hatusemi tuweze tukasema tunaishi ndiyo tuwe tunakula tu. Hiyo itakuwa ni kusema kwa lugha ingine ambayo kazi yetu ni mlo tu, hatuna haja ingine ya maisha yetu. Lakini twala ndiyo tuishi. Kama hatuli tutakufa njaa. Mwili unahitaji nguvu ili tuendelee katika shughuli zetu za kila siku. Basi kama Wakristu twahitaji chakula kiroho ambacho ni Ekaristi Takatifu. Inatupa nguvu katika safari yetu ya kiimani, katika maisha yetu ya kiimani. Na ndio maana tunasema Ekaristi ndiyo chanzo na kilele cha imani yetu. Eucharist is a source and apex of our Christian life. Sherehe ya leo ya mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristu ilianza Ufaransa karne ya 3. Ilifanywa sherehe katika kanisa nzima duniani mwaka wa 1264 na Papa Urbani wa 4, na aliweza kulenga mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, Ekaristi Takatifu kama mwili na damu ya Kristu. Hakuna shaka unapopokea, ninapopokea Ekaristi ni Mungu ninayempokea akiwa na utu wake na umungu wake. Ni fumbo, ni imani yetu. Jambo la pili, kanisa kama mwili wa Kristu. Sisi zote, na tutapata hayo katika somo la pili. Tunapogawanya ule mkate, tunapopokea ule mkate, tunashiriki pamoja na Kristu. Kristu ambaye alianzisha kanisa, na sisi ni mwili, ni viungo katika kanisa. We are mystical body of Christ, kila mmoja wetu. Kwa hivyo Ekaristi inaleta umoja, inaashiria umoja. Basi Wakristo wapenzi, leo twasherehekea Ekaristi Takatifu kama zawadi. Kristu alituachia kama zawadi, na unapopewa zawadi unafanya nini? Unaitunza, unaitunza vizuri. Kwa hivyo hii zawadi ni yeye mwenyewe alijitoa kwa sababu yetu. Ni upendo usio na kipimo. Kristu mwenyewe tukimpokea, anakaa nasi, anakaa ndani yetu, nasi ndani yake. Basi tunakuwa kitu kimoja. Unapopokea Ekaristi unashiriki umungu. Mungu anaishi ndani yako. Na ndiyo maana tunapoambiwa misa, nendeni na amani, misa imeisha. Huyo Kristu umempokea ni kwenda kumwinjilisha huko nje, ni kwenda kuweza kuhubiri ya kuwa kwa kweli Kristu yu ndani yangu nami ni ndani yake. Askofu Fulton Sheen alitafakari na akawa na upendo wa kipekee wa Ekaristi Takatifu, na kila siku
Alikuwa na lisali moja ambalo alikuwa anaabudu Ekaristi Takatifu, na akapata nguvu mpya, akawa na uhusiano naye Kristu, na kupitia kwake aliwavutia watu wengi mno, mamilioni ya watu wakawa na heshima ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Na kwa kimombo alisema hivi: "The greatest love story of all time is contained in the Eucharist. Loving the Eucharist to break and to share oneself with others." Kwa hivyo basi alimaanisha nini? Tukipokea Kristu tumepokea akiwa mzima, tumempokea kama upendo, na basi ni kazi yetu kwenda nje na kugawanya na wengine. Katika masomo yetu, somo la kwanza, Kumbukumbu la Torati 8, tumesikia Musa anafanya nini? Anawakumbusha wana wa Israeli ya kuwa Mungu aliwapenda, Mungu aliwajali sana, Mungu alikuwa pamoja nanyi mlipotoka Misri utumwani, hakuwaacha peke yenu jangwani. Aliwapa nguvu kwa chakula gani? Maana ambayo ilitoka mbinguni. Ni Mungu mwenyewe aliwapa maana ndiyo waweze kula na kupata nguvu. Wakawa na kiu pia wakapata maji kutoka kwa juu, wakapata maji. Kwa hivyo katika safari yao Mungu aliwapenda, aliwakinga, aliwashughulikia, aliwapa shibe ili wapate nguvu ya kwenda wapi? Kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Na basi sisi kama Wakristo tunakumbushwa Ekaristi ndiyo chakula cha maana yetu wakati huu katika kizazi hiki, chakula cha roho ambacho kinatupa nguvu kupigana na ibilisi na utumwa wa shetani. Ekaristi inatupa nguvu. Mungu akiwa ndani yetu, tunapiga hatua ya safari yetu tukielekea wapi? Tukielekea mbinguni. Katika somo letu la pili, Wakorintho wa pili sura 20 16 hadi 17, Paulo anasema nini? Je, tunapokula, tunapokunywa, tunaposhiriki katika kikombe kimoja, sio kuutangaza utukufu wa Mungu? Paulo anawakumbusha jambo muhimu sana ya kuwa Wakorintho wanaposhiriki katika Ekaristi wanaonyesha umoja wa kanisa katika kushiriki mwili na damu ya Kristo. Hakuna ubaguzi, wote ni kitu kimoja. Na pia nasi twakumbushwa hivyo kwa sababu ni mwili mmoja tu, na tunaposhiriki tunashiriki lugha zote, makabila yote, nchi zote, watu wa aina rangi zote. Kwa hivyo Kristu ni yule tu mmoja, kama vile tunavyojua alama za kanisa Katoliki ya kuwa ni mmoja, ni takatifu, ni Katoliki, ni la mitume. Kristu mwenyewe ndiye aliyeanzisha kanisa hili na akatuachia hii sakramenti ya upendo. Basi tunapopokea Kristu katika Ekaristi Takatifu, anatufanya kitu kimoja, upendo na umoja. Je, katika kanisa tunapopokea Ekaristi, umoja huu unaonekana? Upendo huu unaonekana? Sio tu kwa maneno, bali kwa matendo. Na katika Injili Yohane 6:51 hadi 58, Kristu Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anaishi ndani yangu nami ndani yake, na atakuwa hai, atakuwa na uzima wa milele. Maneno haya, Wakristo wapenzi, yalifanya wanafunzi wake wengine watoroke, wakasema maneno yako sasa ni magumu sana. Na tunaweza pata hayo katika Injili ya Yohane sura ya 6 67 hadi 68. Wanafunzi wengine wakasema haya maneno ni magumu sana, huyu mtu anawezaje kutupa mwili wake na damu yake tunywe na tule? Hapana, maneno haya hatuyataki. Wakaondoka. Kristo ndiyo akawageukia wale thenashara, wale mitume wake, akawauliza, je, pia nyinyi mafundisho haya ni magumu? Mngetaka kuondoka, pia nanyi muondoke? Petro akasema katika Yohane 6:68, Kristu, tuondoke twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Alikiri ya kuwa wakiondoka wataenda kwa nani? Mafundisho yake wameyashika. Wakristo wapenzi, Kristu katika Alhamisi Kuu pamoja na mitume wake walikuwa na hii karamu ya mwisho, na tunaweza pata hayo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 23 26. Kristu aliweka Ekaristi Takatifu pamoja na mitume wake. Tunaambiwa aliwapenda mpaka dakika ya mwisho. Alijua pia kuna msaliti kati yao, lakini aliwapenda mpaka dakika ya mwisho. Na walipokuwa katika chakula chao, aliinua mkate akasema, huu ni mwili wangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hii ndiyo damu yangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hivyo imaanisha nini? Yeye mwenyewe watakapokuwa wanashiriki katika Ekaristi, katika karamu hiyo, ni yeye mwenyewe atakuwa pamoja nao, uwepo wake katika maisha yao. Na basi maneno haya tunayarudia katika misa takatifu. Kwa hivyo katika misa takatifu sio padri, hata padri anaporudia maneno haya sio yake, ni ya Kristu. Kristu mwenyewe. Padri anatumika kama chombo. Ni Kristu mwenyewe anajitoa kwa Mungu Baba, atatushirikisha kwa kumpokea yeye. Tusiwe na shaka tunapopokea ni Kristu mwenyewe. Na basi katika fumbo hili la leo ni fumbo la imani, na kuna mambo matatu. Jambo la kwanza tasema kwa kimombo is a real presence. Kristu ni yeye mwenyewe tunampokea. Unapopokea mkate na divai, ni katika maumbo ya mkate na divai, lakini wakati wa consecration inakuwa mwili na damu ya Kristu. Kwa hivyo ni Kristu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe unapokea. Jambo la pili, Eucharist as a source of unity. Ekaristia, chanzo cha umoja. Tunapokea Kristu akiwa mmoja, na basi anatualika tuwe na umoja, tusiwe na mgawanyiko. Kanisa lake liwe ni moja kama alama ambazo tumetaja. Jambo la tatu, Eucharist as nourishment for the soul. Ekaristi, chakula cha roho, kinatupa nguvu tukijua Kristu yu pamoja nasi. Katika shida zangu, yale yote napitia, nimepokea Kristu yu pamoja nami, Atanielekeza. Katika Ekaristi Takatifu, nasi basi tuombe tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano. Je, tunaamini ni Kristo tunapokea? Padre unapokea anapokuambia pokea mwili wa Kristo, unasema amina. Kumaanisha nini? Unasadiki unavyofanya. Je, tunaweza kujiuliza tunakejeli Ekaristi Takatifu kwa kupokea katika hali ya dhambi? Kama hatuko katika hali ya neema, na unajua uko na dhambi, niko na dhambi, na tunapokea, huko ni kukejeli Ekaristi Takatifu. Je, tunapoabudu Kristu katika Ekaristi Takatifu, unapoingia kwenye kanisa pia unapata kuna tabernacle, unapiga goti, unaabudu. Mara ya mwisho kuabudu Ekaristi ni lini? Je, Kristu unapompokea unatambua ya kuwa anahitaji akubadilishe. Kwa hivyo wajibu ni wako uweze kubadilisha mienendo yako. Huwezi pokea Kristu na ubaki vile vile. Upokee Kristu uwe ni mtu wa masengenyo. Upokee Kristu iwe ni mtu wa kuleta ugawanyiko. Upokee Kristu uwe ni mtu wa chuki. Upokee Kristu uwe ni mtu wa wivu. Upokee Kristu wewe ndiyo chanzo cha mambo mabaya. Upokee Kristu wewe ndiyo mtu mwenye kutenda dhambi. Upokee Kristu wewe ndiye mtu mwenye mifano mibaya. Haiwezi ikandamana. Kupokea Kristu ni kubadilisha maisha yetu kwa kutambua ya kuwa Mungu yu pamoja nasi. Tunapojongea kanisani, tunavaa vipi tunapoenda kanisani? Tabia zetu ziko namna gani? Tunajua ya kuwa tunaenda kukutana na Kristu. Unapoenda kukutana na rafiki wako unayempenda, rafiki wa dhati, huwezi ukaenda hivi hivi, lazima ujitayarishe vyema. Na sisi tunapojongea kwenye kanisa tunapokea nani? Kristu mwenyewe. Na sio tu kumpokea, tunaenda naye kwetu nyumbani. Sio tu kumpokea, tunakuwa naye katika kazi zetu. Huyu Kristu ambaye tumempokea. Wale pia hawapokei. Kikwazo ni nini? Tuondoe vikwazo ili tuwe tunashiriki Ekaristi Takatifu, kwa sababu tunaposhiriki Mungu anakuwa ndani yetu nasi tunakuwa ndani yake. Na basi tuwe tunajiandaa, tuondoe vikwazo, tushiriki na wengine, kwa sababu Kristu yu pamoja nasi. Basi Wakristo wapenzi, kwa kutamatisha, ningesema tu kwa kimombo mambo muhimu sana kuhusu Ekaristi. The Eucharist embodies everything that Jesus did for us and everything that Jesus is for us. Eucharist is a mystery of faith that gathers together Jesus' teaching, his passion, his resurrection, and his pledge of eternal life to us. If we stay close to the Mass, we will never drift far from the Lord. That is exactly what Jesus intended. Whoever eats my flesh and drinks my blood remain in me and I in him. Tupende Yesu Kristu na tupende Ekaristi Takatifu. Amina.
Basi na tusadiki imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Alipata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala za waumini. Tujiunge pia wale ambao wanatazama kwenye mitandao, tuweze kwa pamoja kuleta sala zetu kwenye altare ya Mungu ili aweze kutubariki, kutuneemesha na kumletea mahitaji yetu. Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka zako zote na uwepo wako katika Ekaristi Takatifu, ya kuwa hujatuacha tunapokupokea, unaishi ndani yetu nasi ndani yako. Tunaomba washa moto wa upendo ndani yetu, umoja, na hasa kwa sababu yu pamoja nasi, ukutane na mahitaji yetu. E Bwana, twakuomba.
A prayer for the Church. Our dear Heavenly Father, we want to thank you for the gift of each one of us. We want to thank you for the gift of our Holy Catholic Church. We bring the intentions of our Holy Father, the intentions of all the cardinals, the bishops, all religious men and women, and all Christians, and especially Christians who belong to St. Jude and St. Andrew. Lord, during these times of despair, we ask you to be our comfort. May we seek your comfort through your body and blood. We, in a special way, we want to remember our priests, Father Patrick, Father Paul, and Father Ben. During these times of despair, may you be their source of comfort. For this we pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
Tuombee nchi yetu ya Kenya. Mungu Mwenyezi, tuaje mbele zako tukirusha shukrani, sifa na utukufu Mwenyezi, tukikabidhi viongozi wetu, tukianza na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake Ruto William. Mungu Mwenyezi uweze kuwabariki na pia viongozi wengine ambao umewaita kutuhudumia. Wajaze Roho Mtakatifu Mwenyezi wakati huu mgumu ambao wanajaribu kuweka mikakati kukabiliana na janga la korona, wote waweze kuwabariki, wape Roho wako wanapokuwa katika mikutano yao. Mungu Mwenyezi waongoze na wabariki, wawezeshe Mungu Mwenyezi wanapoangalia kufungua makanisa, wote waweze kuongozwa na Roho wako, kwa maana kanisa ndipo tunapoweza kuja mbele zako. Ongoza viongozi wengine Mungu Mwenyezi katika nyanja tofauti ambazo wako katika jamii zetu. Wape Roho wako wote waweze kuonekana Kuwa upo wakati huu mgumu. E Baba, tutakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Jesus.
We pray for the families, sick and the needy. Heavenly Father, we want to thank you this great morning because of all the families in our St. Jude Parish. We surrender to you, dear King of Glory, and we truly believe, Jehovah Father, that each family is a gift to the other one, Lord. We heartily sorry for the many times we have failed to treat each other well, dear Jesus. We pray that you may pardon us for our sins, O God, that we may be able to live according to thy holy will. This morning, dear King of Glory, we want to surrender all the problems that are being experienced in our families, dear King of Glory. May you intervene, dear Lord, and set forth right what is wrong, dear Father. May you send your Holy Spirit, Jehovah Father, that it may reign to each and every members in our families, dear King of Glory, that we may always find unity in our families, Lord, so that we can also find unity in church. We remember, dear King of Glory, all the sick, especially them who are struggling with terminal illnesses, Jehovah Father, and dear King of Glory, Jehovah Father, all those, dear Father, who've been infected by the coronavirus, O God. Dear Father, you miraculously heal all the sick in the world, dear Lord. We know, dear Father, that there is nothing that is impossible in your eyes, O God. We pray this morning, Jehovah Father, this great day of Corpus Christ, dear King of Glory, that your healing warmth may pass through all the sick, dear King of Glory, and they may receive their healing mercies according to your will, O Father. We remember all the needy, dear King of Glory. When you lived in this earth, O Lord, all the needy were brought to you, O dear King of Glory, and you fulfilled all their needs, dear Lord. This morning, dear King of Glory, as Christians, we pray for all the needs, dear King of Glory. And we pray, dear King of Glory, in a very humble way, that you may send forth your holy angels, dear King of Glory, that they may surround all the needy, dear King of Glory, and the desires of their heart, dear King of Glory, they may be fulfilled according to your holy will. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Basi kwa ukimya wote wanaoshiriki katika misa hii, kwa ukimya tuweze kutoa mahitaji yetu na sala zetu. Bwana utusikie.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Kwa sala zetu zote tupitie kwa maombezi ya Bikira Maria tukisema: Salamu Maria,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen.
Tumeomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako ulijalie kanisa lako neema ya umoja na amani, kwa maana umoja na amani huonyeshwa kwa fumbo katika dhabihu hizi tunazokutolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na ni haki daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndiye kuhani wa kweli na wa milele, alianzisha sadaka hii ya daima. Ndiye wa kwanza aliyejitoa mwenyewe kwako sadaka ya wokovu, akatuamuru tuitoe kwa kumkumbuka yeye. Tunapata nguvu tulapo mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu. Tunatakaswa tunapoinywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu sisi. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakaze kwa nguvu kwa dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa akaweke ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula alitwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristu alikufa, Kristu alifufuka, Kristu atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kumetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja tutashiriki mwili na damu ya Kristu. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako pote duniani, utukamilishe katika upendo. Sisi pamoja na mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Kanali Njue, msaidizi wake Daudi Kamau, watumishi wako wote, na sisi zote ambao tunashiriki kwenye hii misa takatifu. Mungu Mwenyezi, unajua mahitaji ya kila mmoja wetu, unajua dua zetu. Tunaomba neema zako ziwe pamoja nasi, utuelekeze pamoja na mahitaji yetu, tukutumainie siku zote za maisha yetu. Wakumbuke pia ndugu zetu Waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume wako wote ambao ni wenye heri na watakatifu wote ambao walikupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Bwana Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Sasa kwa imani, mapendo na unyenyekevu, tusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma kutufadhaishwa na jambo lolote, ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, sema dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, tujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Kristo iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Wakristo wapenzi, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi zetu, na sisi ambao tumealikwa kwenye karamu hii ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu
Itapona.
Kwa ndugu zetu ambao wanatutazama kupitia mtandao na hawawezi wakampokea Yesu katika Ekaristi, tusali kwa pamoja sala ya kiroho ya Communion. My Jesus, I believe that you are present in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you are already there, and I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Basi isipokuwa hali tuliyo nayo ya virusi vya korona, tunajua Jumapili ya leo ya mwili na damu ya Kristo tunakuwa na maandamano ya kusifu Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo basi, baada ya sala, baada ya komunyo, tutabarikiwa kupitia kwa Ekaristi Takatifu na pia kuabudu kidogo ili tuweze kumalizia. Hata wale mnaotutazama kwenye mitandao, baraka hii ya Mwenyezi Mungu tunaomba iwe pamoja nanyi, na pia kila wakati, hata kama Kristu mmempokea kiroho, awe ndani yenu nanyi muwe ndani yake. Na tuombe. Bwana asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujaze kwa furaha isiyo na mwisho ya kutazama umungu wako. Tunaona ishara ya furaha hiyo hapa duniani katika kupokea mwili na damu yako takatifu, unayeishi na kutawala daima na milele.
Mungu Mwenyezi, Yesu Kristu, katika kukuabudu tunajua unatuona, unajua imani yetu, unajua mahitaji yetu, na tunaomba vile ulivyo pamoja nasi kupitia Ekaristi Takatifu, uwe nguvu yetu, uwe matumaini yetu, uwe nasi wakati wa furaha na wakati wa shida, hasa wakati huu ambapo tunaomba uweze kutuelekeza tunapokuwa na janga la virusi vya korona. Tunajua unajua yote. Mungu Mwenyezi, kuja kwetu tuokoe na haya janga la mafuriko. Unajua uchungu wetu, unajua pia dhambi zetu, unajua. Tumekupokea kwenye Ekaristi Takatifu, na wale ambao wamekupokea kimoyomoyo pia yu ndani yao, nasi tuko ndani yako. Kuwa nguvu zetu, tuongoze kwenye familia zetu, kazi zetu, mahitaji yetu. Bariki nchi yetu, parokia yetu na dunia nzima. Wewe tu ndiye matumaini yetu. You gave them bread from heaven, containing himself sweetness. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as a memorial of suffering and death. May our worship of this sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you want for us and the peace of the kingdom, where you live with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
Kata, kata, kata hapo. Ishie hapo.